Ismail Hamed Sawadogo ni mchezaji mpya wa Simba ambaye anakwenda kuongeza wigo wa machaguo kwenye eneo la kiungo. 255 Football tunamwona ni mchezaji sahihi na pia ni kiungo bora na mwenye uwezo. Ili na wewe ujue kwa nini tunakwambia hivyo, ningeomba uungane na mimi kwenye video hii ili uweze kujua baadhi ya mambo muhimu yanayomhusu nyota huyu. Lakini pia kama bado hujasubscribe, nikuombe ufanye hivyo ili usipitwe na video zetu zijazo. Vile vile tucheki kwa namba 0626629644 kwa jambo lolote ikiwemo biashara au kutoa sapoti panapohitajika. Jambo la kwanza ni Ismaël Sawadogo amewahi kupita katika klabu ya Al Suwaiq ya nchini Oman baada ya kutoka kunako klabu ya ENPPI. Licha ya kwamba haijawekwa kwenye orodha ya vilabu ambavyo vinatambulika kwa nyota huyu, lakini alipita na alitambulishwa sambamba na mlinzi wa kimataifa wa Ivory Coast Gnabry, mshambuliaji wa kati wa Romania Sidorenko pamoja na kiungo mchezeshaji kutoka nchini Ujerumani ambaye ni Adel. Hiyo ilikuwa tarehe 27 Machi mwaka 2021. Lakini Sawadogo hakufanikiwa kucheza mchezo wowote na klabu hiyo, na ilikuwa ndo klabu yake ya mwisho kabla ya kujiunga na Difaa El Jadid na ENPPI kama watu wanavodai. Hivyo Sawadogo alidumu na Al Suwaiq kwa miezi mitano pekee na alijiunga na El Jadid tarehe 13 Agosti 2021. Jambo la pili ni Ismaël Sawadogo amewahi kutumikia timu ya taifa ya Burkina Faso chini ya umri wa miaka 20 mwezi Juni mwaka 2019 alipojumuishwa kwenye kikosi na kocha wa kikosi hicho Oscar Baro pamoja na Amadou Sampo katika mchezo dhidi ya Mali katika harakati za kujiandaa na michezo ya AFCON itakayofanyika nchini Morocco. Hili pia ni jambo muhimu ambalo wanasimba na wadau wa soka wangependa kulijua. Jambo la tatu, mnamo tarehe 3 Desemba mwaka 2021 Sawadogo alichaguliwa kuwa kiungo bora wa kigeni wa mzunguko wa kwanza wa ligi ya Morocco baada ya kuonyesha uwezo mkubwa toka aliposajiliwa mwezi Agosti. Katika tuzo hiyo washiriki wengine walikuwa ni Adeleke Tobi kutoka nchini Nigeria pamoja na Abdellah Abdelmuain kutoka nchini Algeria. Hii ilikuwa ni jambo kubwa sana katika ukuaji na uzoefu wa nyota huyo katika ligi ya Morocco na thamani yake kuanza kupanda zaidi kabla ya kupata majeraha yaliyomweka nje kwa muda mrefu. Hivyo kama atakuwa kwenye ubora wake, Sawadogo ni mchezaji mzuri na mwenye uwezo mkubwa. Jambo la nne ni Ismaël Sawadogo ameisaidia klabu yake ya Difaa El Jadid kuondoka na ushindi dhidi ya Wydad Casablanca kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka 8 pasipo klabu hiyo kuondoka na ushindi wowote dhidi ya Wydad. Hiyo ilikuwa Disemba 18 mwaka 2021 ambapo klabu hiyo iliondoka na ushindi wa mabao 2-1. Magoli ya Difaa yaliyoingizwa kambani na Zakaria Hedraf pamoja na Ayub Gadau, huku bao moja la Wydad likifungwa na Yahya Ayat Allah. Katika mchezo huo sawa dakika ya 45 ya kipindi cha pili kuchukua nafasi ya mfungaji wa bao Ayub Gadau ili kulinda ushindi, jambo ambalo lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ismaël Sawadogo alifanya kazi kubwa kupambana na viungo wa Wydad kama Yahya Jebran, Ayman Hassaoun pamoja na Reda Jadi. Jambo la tano usilolifahamu ni kwamba Sawadogo alishawahi kufanyiwa majaribio na klabu ya Asante Kotoko ya Ghana mwaka 2018 baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Salitas ya nchini Burkina Faso. Ismail alitua katika mji wa Kumasi akiwa kama nyota huru na kufanya majaribio zaidi ya wiki moja, lakini kutokana na kutokuwepo kwa kocha ilipelekea kushindwa kupata mtu wa kuamua hatma ya nyota huyo katika klabu hiyo na hatimaye kutimka zake. Hii ni kwa mujibu wa mwandishi mkubwa nchini Ghana, Berko Richard. Je, ulikuwa unalijua hilo? Kama una shida ya kutangaziwa biashara au kutoa sapoti yako yoyote au kutaka kupewa nafasi kwenye studio zetu, tucheki kwa namba 0626 62 96 44. Na la mwisho kwa leo ni kwamba Sawadogo akiwa na Difaa El Jadid amecheza jumla ya michezo 16, huku kati ya hiyo michezo 8 amecheza kwa dakika zote 90, huku mchezo aliocheza kwa dakika chache zaidi ni mchezo dhidi ya Youssoufia Berrechid ambapo alicheza kwa dakika 7 pekee akiingia dakika 84 kuchukua nafasi ya Said Aufir. Hivyo akiwa na Difaa alikuwa miongoni mwa nyota muhimu kikosini kabla ya kupata majeraha na klabu hiyo kumsajili Christian Nsudi, nyota raia wa Kongo, ili kuziba nafasi yake. Hii inakuwa mwisho wa stori ya nyota huyu. Kilichobaki ni kutizama nini atakachokuja kukiongeza katika klabu ya Simba. Kama bado hujasubscribe, nikuombe sana ufanye hivyo ili usipitwe na video zetu. Asante, asante.